Usichukulie poa.
Hii ni hashtag usichukulie poa.
Usichukulie
Mimi naitwa Zungu. Leo ni zamu ya kijiji cha wachawi kinaitwa Trasmoz, kinapatikana Zaragoza, Hispania. Unaambiwa hapa idadi ya wanakijiji ni 89 tu, wengine wote walikimbia. Hawa wote ni wachawi yani, na hadi kanisa Katoliki limekilaani kijiji hiki, hakitambuliki, kilishawahi kubomolewa. Wachawi walikijenga kwa siku moja. Mambo hayo. Hii ni kwa mujibu wa taarifa, ambapo hichi kijiji kinaitwa Trasmoz ni kijiji kidogo kilichopo katika milima ya Mikayo mjini Zaragoza, Aragon, kaskazini mwa Hispania. Ni kijiji kidogo tu chenye idadi ya watu wasiofika 100. Watu wote katika hiki kijiji ni wachawi, wanazo alama zao ambazo zimechorwa kwa rangi nyeupe katika kila mlango wa nyumba ya kila mwanakijiji wa hapo. Inaelezwa kwamba kijiji hiki kimelaaniwa na kanisa Katoliki duniani, yani kutokana na kuwa ni kijiji cha wachawi pekee, basi kanisa Katoliki hakikitambui wala haliwatambui watu wanaoishi huko kwamba nao wapo katika dunia hii. Kanisa limekilaani hichi kijiji pamoja na watu wake wote, yani kimelaaniwa. Na wanasema ya kwamba kile kifika mwezi Juni wa kila mwaka, wachawi katika hiki kijiji huandaa tamasha kubwa ambalo hutoa zawadi kwa yule wanayemuita mchawi bora wa mwaka. Kwa lugha yao wanamuita Bruja del Ano, na kila mchawi aliyewahi kupewa tuzo hiyo amewekewa alama maalum katika nyumba yake. Katika maonyesho hayo pia huuza dawa. Wanakuwa na festival hawa wachawi, noma kweli. Mwandishi wa BBC aliwahi kufika katika kijiji hicho mwaka 2016 kwa lengo la kujua ukweli, na alikutana na Lola Ruiz Diaz ambaye ndiye alikuwa mchawi bora wa mwaka huo. Alipoulizwa kuwa unapaswa kufanya nini ili uibuke mshindi na kuwa mchawi bora, alisema hivi: ni wazi kwamba lazima uwe na ufahamu mkubwa wa dawa za mimea, lakini muhimu zaidi lazima ushiriki katika historia na uendelezwaji wa vitu vyote vinavyohusiana na Trasmoz. Kwa mchawi leo ni beji ya heshima. Taarifa zinasema kuwa kanisa Katoliki lilikilaani kijiji hicho toka miaka mingi sana iliyopita, na licha ya kwamba kilikuwa na idadi ya watu zaidi ya 10,000 katika karne ya 15, lakini watu wote walihama na hadi mwaka 2018 kulibaki na watu 89 tu ambao wote walikuwa wachawi. Miaka ya nyuma katika karne ya 13, majengo yote katika kijiji hiki yaliwahi kuharibiwa kwa kuvunjwa vunjwa, lakini ajabu ni kwamba yalijengwa upya kwa siku moja tu na mchawi aliyekuwa akiitwa Mutamim. Yani unaambiwa huko hakuna maduka, hakuna shule, hakuna huduma yoyote ya kijamii kwa watu hao. Walijichanganya wakasema wavunje hizo nyumba mzee, mbona zilijengwa siku moja tu na mchawi mmoja hivi, noma huyo mchawi unaambiwa wanamuita Mutamum, akajenga zote kwa masaa tu. Hii ni hashtag usichukulie poa Zungu.
Usichukulie poa.